Ichukulie dhambi kama jitihada za shetani za kuharibu kusudi la Mungu katika maisha yako. Kwamba shetani anaangalia kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako, nitaliharibu vipi? Hawezi kuliharibu kama alivyokuwa kwenye wale wana wa Israeli walipokuwa kwenye ile Hesabu 23, walipokuwa wamemtuma Balaamu kwenda kuwalaani. Kila akijaribu kuwalaani akawa anawabariki, akijaribu kuwalaani anawabariki. Maana yake ni nini? Kwamba wale walikuwa hawalaaniki kwa sababu ya ule utukufu wa Mungu ama ile neema ya Mungu. Lakini Balaamu akawa mjanja, akamwambia Balaki, ila ukitaka kuwalaani hao hakikisha kwamba wametenda dhambi. Kusoma kwenye Revelation kule kwenye Ufunuo, akaweka kwazo kwamba ili hao walaanike, wewe cha kufanya ni kuwakosanisha na Mungu wao. Sasa sisi pia shetani akiangalia, kama alivyosema Mtume Paulo kwamba kama Mungu yuko upande wetu, ni nani aliko juu yetu? Mungu yuko upande wa kwetu, nani ambaye anaweza kushinda dhidi yetu? Maana yake cha kufanya, shetani anaangalia kwamba ili niweze kushinda hapa, Mungu akiwa ameambatana na huyu mtu sitamweza. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba wewe mwenyewe willingly, kwa ridhaa yako utende dhambi. Ukishatenda dhambi umetengwa. Kwa hiyo tuichukulie dhambi kama ni nini? Kama ni jitihada za adui kushipwreck ama kuharibu lile kusudi la Mungu katika maisha yetu. Tukilichukulia dhambi kwa mtindo huo, kila wakati itakapokuwa inajaribu kuja, unakumbuka kwamba ule mpango wa Mungu wote utapotea kama nikikubaliana na hii dhambi. Ule mpango wa Mungu wote utapotea, wote utawanyika kama nikikubali hii jambo.